Ghost Mulee, nina uhondo hapa kidogo eh.
Uh-huh.
Kuna habari moja ambayo nasoma hapa kwenye Corridors of Power, gazeti la The Star.
The Star.
Unajua uchaguzi unakaribia karibia.
2017.
Bado chini ya miezi 18 na watu wameanza kujipanga jipanga.
Yes. Kweli.
Sasa nasoma habari moja hapa eti kule Rift Valley kuna mbunge moja ambaye is shopping once again for a wife.
For a wife.
Yes, wamesema shopping once again for a wife. Eti kwa sababu huyu jamaa ambaye ni mbunge na bado hajaoa, inasemekana kwamba in 2013 elections alikomboa mke,
Yes. Wife for hire.
wife for hire. Alikomboa mke akatembea tembea na yeye akitafuta kura, akasema mimi na bibi yangu, mimi na mke wangu tunaomba kura mtupatie. Alafu baada ya uchaguzi tu hivi akamwambia ondoka, enda zako, akamfukuza yule mwanadada.
Yes. Seriously.
Hakuwa amemuoa, ilikuwa tu ya kutafuta kura.
Uh-huh.
Sasa inasemekana kwamba 2017 na karibia, anajaribu kutafuta mwingine tena wa kutembea naye kutafuta kura, mimi na mke wangu, wife for hire.
Yes. Hey. For hire.
Lakini cha kushangaza ni kwamba mambo haimwendei mzuri, kwa sababu yule ambaye alikuwa ameidentify ameitisha pesa nyingi, ameitisha a whopping 1 million Kenya shillings, 1M.
Eh. Kwa nini? One name.
Anasema nipatie hiyo if you want to hire me for the campaign period kama mke wako. Sitamtaja jina na unamjua sana, siwezi mtaja.
Eh? Usimtaje.
Sasa inakuwa namna gani?
Da.
Yaani kuna watu wanafanya hivyo katika uchaguzi.
Bwana we.
Unakomboa mke, mbona usioe tu mara moja, achukua mwanadada umuoe?
Bwana we. Gidi.
Majukumu.
Labda unajua kuna watu wako hivyo, by the way. Haizi ishi na mke. Na lakini kwa sababu anajua kwamba kuna mke anaongeza hadhi yako katika mambo ya uchaguzi, ana haya.
Basi tuufanye hivi, wanadada ambao wanakombolewa, punguzeni bei jameni, 1 million.
Yes. Yes. Mimi naweza wasi waongeze. 1 million is not enough.